Maajabu huna. Unajisifia sifia, yaani sifa kibao kujisifia sifia. Sasa labda ni kweli. Ah, we mwanaume. Eti ni na dawa, si nimefanyaje? Nimefanya nini? Ah, una haya eh? Nilijua tu kama lengo lako kunichafua. Sasa nakwambia, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Kuanzia leo. Kuanzia leo sitaki uniguse mwili wangu. Na endapo utanigusa ndio itakuwa talaka yangu.
Ina maana yule Masai ndo kanidanganya. Si alinihakikishia kabisa kwa mke wangu leo ataomba po. Amenitia aibu kweli. Nikimpata lazima arudishe hela yangu, mshenzi yule.
Hivi ndo tusemeoni, ama Joy anachonifanyia sio sawa, yani kama mate simkoki mdomoni, kwake mekwa adui anavyoniombea mabaya. Oh, anaumiza moyo wangu mama, anaitesa akili yangu sana, anacheza na hisia zangu jamaa, nimechoka manyanyaso na penzi langu, mana namfumania nasamehe, namrudia tuendelee.
Alaika, natamani sana kuja nyumbani kwenu, ila tatizo mazingira niliyopo. Natamani nikueleze ukweli wa moyo wangu, ila nashindwa.
Ni mazingira gani haya? Unaweza kunishirikisha?
Ni stori ndefu, na mara nyingi napoikumbuka inanijengea chuki moyoni, chuki ambayo naweza shindwa hata kumpa salamu yule mwanamke.
Sawa, nimekuelewa. Ila tutaendelea kuibana hivi mpaka lini?
Ila naomba uniachie, ni swala la muda tu. Wakati ukifika, mafuta na maji vitatengana.
Sawa.
Ni muda sasa, toka jana nipo kwako. Mimi nadhani tutaonana siku nyingine.
Sawa.
Nitakumiss sana.
Nitakumiss pia.
Only you baby, na kwako nimefall kwa miguu mwenzio. I'm telling true lady yo, hata kama nikifa uelewe. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever. You're my Valentine.
Vipi Shem?
Safi.
Mbona uko peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Ngoja nifike ofisini mara moja, baada ya hapo niingie kwa mchepuko kidogo. Unajua nafasi kama hizi huwa tunazikosa sana.
Yeah.
Maana shemeji yako nishamwaga nenda kazini.
Kwa nafasi kama hii bwana niingie kwa mchepuko kidogo.
Bongo bra. Hapa kuna kila haja ya kumstiri mwanaume mwenzangu.
Please, naomba unijibu basi, ili moyo wangu uwe na amani.
Ina maana unataka kuniambia tangu jana hujamuona Ima?
Ndiyo, sijaonana naye, na wewe si ndio rafiki yake na mnafanya wote kazi pamoja,
Jana nilimuona ofisini akiwa na document za ofisi. Sasa yawezekana bosi kuna kazi alimpatia.
ndio simu yake zisipatikane eh? Angenipigia basi hata simu.
Sasa hayo mengineyo mimi siyafahamu.
Ah, jamani.
Ila kuna mahala huwa anaendaga na bosi kupeleka document akiwa na gari la bosi. Na kama atakuwa ameenda kule, huwa kuna changamoto za kimtandao. Yawezekana ndio maana hapatikani kwenye simu. Basi sawa. Mimi kuna mahala naelekea mara moja. Tutawasiliana chochote kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na Ima.
Haya.
Sawa, natakia jioni njema.
Kulini chani kuko mwanchewe mwanchewe yo mwanchewe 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 mwanchewe. Kulini chani kuko mwanchewe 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 yo mwanchewe.
SSK, matatizo mengine unasababisha wewe mwenyewe. Kuna binti ambaye ulimwahidi utamuoa, ndo muhanga aliyosababisha yote. Unanielewa sawa sawa? Tuko vizuri sawa sawa? Tazama pa.
Mama, kama nilivyokuambia, huyu hapa ndo mchumba wangu ambaye nimepanga nifanye naye maisha. Anaitwa SSK. SSK, huyu ndo mama yangu. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Karibu baba.
Asante, nashukuru.
Karibu sana nyumbani baba. Baba, nashukuru umekuja. Ujio wako nilikuwa na taarifa nao, na hata baba yenu pia alikuwa na taarifa ujio, ingawa umenikuta mimi peke yangu. Baba yenu ametoka kidogo, amepata dharura. Kuna sehemu ameenda amepata dharura, ila anajua kama unakuja leo. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Ila nina maswali yangu mwanangu, maana dunia sasa hivi binadamu amebadilika, hamna waoaji mwanangu siku hizi. Wanawake wamebadilika, wanaume wamebadilika. Nashukuru kuwa mmepanga muanzishe maisha na binti yangu. Kama umeshafika hapa nyumbani baba, karibu sana. Sasa mwanangu, nakuuliza, je, una nia ya kweli na binti yangu?
Naomba nikutoe shaka mamangu. Mimi ni kijana ninayejitambua sana, na hadi nimeitia mguu wangu hapa kwako, zindiko la nyumba yako silijui. Nina nia thabiti ya kuanzisha maisha na binti yako.
Nashukuru kama una nia kumuoa binti yangu. Karibu sana babangu. Taratibu zitafanyika. Basi tutawafungisha ndoa. Na baraka zetu zote mtazipata. Baba na mama wote mtawakuta. Ana wajomba huyu. Ana baba wadogo huyu. Ana mabibi huyu. Karibu sana. Karibu baba.
Asa mama, si ngoja tukukimbie. Namsindikiza mgeni afu mimi nitarudi.
Malaika mwanangu. Hata soda kumpa mwenzio. Hata maji mwanangu. Mbona mbio mbio sana? Mbona mna haraka sana baba?
Siku nyingine mama, nashukuru.
Jamani. Ndio mmekosa baraka za mama yenu leo, angalau hata ningewapikia ugali hapa na dagaa jamani.
Mimi nashukuru tu kwa maneno yako uliyoyatoa kwangu, ni baraka tosha.
Nashukuru mwanangu. Mimi nashukuru sana. Baraka zangu zote ziko juu yenu, hata za baba yenu pia. Karibuni sana wanangu. Ingawa na haraka, lakini na hakika iko siku utakuja, utakuta mama mkwe wako ndo nimepika hapa, ili ujue mama yake Alaika na yeye anajua kupika.
Asante.
Najua kwa sababu unamchukua binti yangu. Utajua kabisa kama mama yake anajua kupika, basi ujue na Alaika atakuwa anajua kupika. Karibu sana baba.
Haya, asante.
Karibuni sana jamani. Laika mwanangu.
Be.
Karibu mama.
Haya.
Msindikize mgeni.
Mama umeanza.
Urudi tena. Haya baba, karibu sana mwanangu. Haya.
Pale kichaka kilipotulia tuli, wafuna woga vikatawala kwa moyo wangu, nikazunguka kukitafuta kivuli, liko kajua kinisitiri na moyo wangu. Nashukuru Mola amenipa mzuri, anajua upendo ajicho kungu kama lanita, that's your queen, I call you my angel, begin to fall in love, this kind of love me I never seen before. Now I me fall in love until you know, kila you're the one me hello. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever.